Da'wa ambayo imepita sehemu nyingi kuanzia Nairobi, Nakuru na inshallah leo na kesho wako Eldoret. Kwa hivyo watu wa Eldoret tuwataka muwakaribishe mashekhe inshallah, na biidhnillah mfaidike, muweze kupata faida kutoka kwa kikao kama hiki ambayo ni kikao ya ilmu, kikao ya da'wa, kikao ya kiimani ambayo tunapata mawaidha qala Allahu wa qala rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Program yetu inshallah itakuwa leo baada dhuhur, itakuwa kalima fupi na muhadhara kubwa itakuwa baada al-maghrib biidhnillah. Kesho asubuhi saa 4 itakuwa muhadhara wa kina mama hapa msikiti wa Jamia. Kwa hivyo tunawaomba watu wa Eldoret ujitokeze kwa wingi na tuhudhurie muhadhara ili tuweze kufaidika biidhnillah, sababu yale ambayo tunacho hapa ni chakula cha roho. Tunajua kwamba chakula cha mwili ni wali, biriani na ugali, lakini roho pia inahitaji chakula, na chakula cha roho ni qala Allahu wa qala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasahbihi wasallam. Na hayo ndiyo tunayo hapa msikitini biidhnillah. Kwa hivyo tukae, tuhudhurie, tufaidike biidhnillah. Sasa hivi nakaribisha Sheikh Nuruddin Kishki aweze kuwasalimia na aweze kuweza kusema mawili matatu inshallah. Muhadhara kubwa itakuwa baada al-maghrib, kwa hivyo tufikishe ujumbe na tuweze kuhudhuria kwa wingi biidhnillah. Tafadhal fadilatu Sheikh, barakallahu fik.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna furaha kubwa kabisa isiyokuwa na kifani Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kwa mara nyingine tena kuweza kuizuru mji huu wa Eldoret. Tunawapenda sana kwa ajili ya Allah. Tulikuja takriban kama sikosei mara mbili, na hii ni mara nyingine tena. Sisi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna tunaamini ya kuwa hakuna tena mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kilichobaki ni mashekhe na maduati kutukumbusha, na miongoni mwa sifa na kazi zetu kama mashekhe na maduati ni kukumbusha. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah amemuita kuwa ni mwenye kukumbusha. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika suratu At-Tur, fadhakkir fama anta bini'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kumbusha ewe Muhammad, hukuwa kutokana na neema za Mola wako mlezi, hukuwa mwenda wazimu wala hukuwa kuhani. Bali anamwambia tena katika Suratul A'la, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Fadhakkir, kumbusha ewe Muhammad, in nafa'ati dhikra, hakika ukumbusho ndio utakao wafaa. Sayadhakkaru man yakhsha, Baada ya kukumbushwa atakumbuka yule ambaye ana hofu juu ya Allah. Maeneo mengi tu Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Suratul Ghashiya, anasema fadhakkir innama anta mudhakkir, kumbusha ewe Muhammad, hakika yako ni mkumbushaji. Katika Suratu Qaf anamwambia ukiwakumbusha wakumbushe kwa Qur'an. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe kwa Qur'an. Na sisi kwa manhaji yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, Allah tujalie tuwe watu wa sunna na watu wa jamaa kikweli kweli. Tunaamini ya kuwa misingi mikuu ya dini hii ni Qur'ani na Sunna, na ndio urithi pekee aliotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na shekhe yoyote atakayekupa mawaidha hakwambii qala Allahu qala Rasulullah, huyo ni shekhe feki, kwa sababu Allah anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, enyi mlioamini msitangulize mbele ya Allah, msitangulize kauli yoyote wala maneno yoyote mbele ya kauli ya Allah wala mtume wake. Alimamu Shafi'i alikuwa anapenda kusema alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala sahabatu. Ilmu ni kuambia watu Allah kasema, Mtume Muhammad kasema, masahaba wamesema. Kwa hivyo sisi tumetoka mbali kwa ajili ya kukumbushana, na haina maana kwamba Eldoret hamna mashekhe hamna maulama, la wallah, bali wako mashekhe na maulama ambao ni wasomi zaidi kuliko sisi, ni wabora zaidi kuliko sisi. Lakini mgeni siku zote ana miza moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah, anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Na Waislamu wanapenda sana dini, Waislamu wanapenda sana da'wa. Tangia huko tulikotoka mpaka sasa, misikiti yote ilikuwa inajaa mpaka nje. Wakati wengine wanajaza kumbi za sinema, viwanja vya mpira, sehemu za disco, nyinyi mnaketi kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nihitimishe kwa hadithi moja iwe bishara kwenu, bishara kwenu ambao siku zote mnatenga muda wenu kwa ajili ya kuja katika nyumba ya Allah na kusikiliza maneno ya Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wayatadarasunahu fima bainahum, hawatokutana watu, hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, na kwa ajili ya kusomeshana Qur'ani tukufu, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa Allah atawapa zawadi ya kuwashushia sakina na utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, Allah atawafunika na rahma zake. Wasallat alayhim almalaika, malaika watawaswalia. Wa dhakarahum Allahu fi man indah, Allah atajifakharisha, atajifanyia iftikhar kwamba angalieni waja wangu wameacha mambo yao, wameketi katika nyumba yangu, wanasomeshana Qur'an na wanaisoma Qur'an.
Kwa haya machache, tutaonana baada salati al-maghrib. Tunawalika rasmi na Sheikh Muhammad hafidhahullah pia amewafahamisha. Na sisi wa Tanzania tunasema mtaji wa muhadhiri ni hadhira. Target yetu sisi ni watu, sah wala la? Kweli si kweli? La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Allah akimuongoza mtu mmoja kupitia wewe Ali ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Walibratu biish biumumi lafdhi wa laysa bikhususi sabab. Mtume anamwambia Ali, lakini anatuambia sisi sote. Kwa hivyo zawadi bora tunaitarajia kutoka kwenu, muje kwa wingi. Na sisi tumekuja, na hii ni kalima si rasmi, na ndio maana hata mnaniona nimevaa kofia. Si hamjanizoea kuniona navaa kofia? Hii ni kalima tu. Ukiona umevaa kilemba ujue sasa da'wa rasmi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.
Jazakallahu khair.
TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia ini yetu Al Haajar, TV imetujia ini yetu Al Haajar. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar ni TV ya thamani, tunawajuza sahihi, jamani tuishikeni, ni TV ya jamii sana tuitazameni, hakika tutafurahi sana tuitazameni, hakika tutafurahi. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar yake Ilahi Mannani yalokuja na nabia, ndo kwa hakika jueni ndio tutawaletea. Pamoja tushikaneni Al Haajar kuendelea, pamoja tushikaneni Al Haajar kuendelea. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza